Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Tunachotaka kutofautisha ni kwamba matunda haya ya duniani siyo matunda ya akhera. Mavazi haya ya duniani siyo mavazi ya akhera. Tukirudi akhera, tutavaa mavazi yale aliyokuwa ameyavaa baba yetu wakati akiwa yuko peponi, na matunda yake yatakuwa matunda ya kipeponi, kama alivyosema Bwana Mtume, fil jannati, katika hii pepo ambayo Mwenyezi Mungu amewaahidi kuwaweka waumini, ma la ainun raat, kuna kila kheri na neema, hakuna jicho lililopata kuwahi kuona kheri na neema kama hizo. Wala udhunun samiati, wala hakuna sikio lililopata kusikia uhakika na uhalisia wa mazingira ya huko peponi na vyakula na matunda yake. Wala khatara ala qalbi basharin, haijapatapo kumpitia mwanadamu labda kheri na maisha ya peponi yako katika sura fulani, haijapatapo kumpitia hivyo. Kwa hivyo tunapozungumzwa akhera na tunapozungumzwa pepo, tuiache pepo na aliyeiandaa pepo, tukayaone hayo matamu matamu aliyoyaandaa Mwenyezi Mungu kwa waumini haswa. Tayib, kadhalika nufassilu alayati, Allah anasema kama hivi tutakuwa tukiendelea kuziweka wazi na kuzifafanua dalili mbalimbali, liqaumi ya'lamuna, lakini kwa wale watu wanaojua, wakiambiwa neno wakaweza kufahamu nini kimesemwa, nini kilichokusudiwa. Qul, sema Muhammadi, uambie, innama, hakika si vingine. Katika lugha mara nyingi tumesema innama inakuwa adatu hasrin, hichi ni chombo cha kudhibiti. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu haya aliyoyadhibiti hapa ndiyo tuisikilize hukumu yake, anayapa hukumu gani? Innama, hakika si vingine, harama rabbi, ameharamisha Bwana wangu, alfawahisha, ameharamisha mambo machafu aina zote. Ni haramu mambo machafu ya aina zote. Ma dhahara minha, hayo mambo machafu yakifanywa kwa dhahiri ni haramu. Wa ma batan, hayo mambo machafu yakifanywa kwa siri ni haramu. Mtu akijificha katika kufanya machafu yake bado haramu, na mtu akiyafanya kwa dhahiri machafu yake ni haramu. Haramu itabakia kuwa haramu. Ukiifanya katika hadhara ya watu ni haramu, ukiifanya mahala faragha na siri bado ni haramu. Ndiyo maana Mtume akakwambia ittaqillaha haithu ma kunta, popote ulipo ishi na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhana. Lililo haramu kufanywa mbele za watu litabakia kuwa haramu kulifanya hata ukiwa faragha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaharamisha alfawahisha, anaharamisha mambo machafu, ma dhahara minha, hayo mambo machafu yakifanywa kwa dhahir ni haramu, wa ma batan, na yakifanywa kwa kuficha ficha bado ni haramu. Shekhe Muhammad Sawi anasema qul lahum, tafsiri ya maneno hayo ni kwamba anaambiwa Bwana Mtume, qul lahum, waambie Wambie wafuasi wako, wambie makafiri, ya Muhammad, ewe Muhammad, ma harrama Allahu, hakuharamisha Mwenyezi Mungu illa alqabaiha, isipokuwa ameharamisha mambo mabaya, mambo machafu, minal ashiyai, katika vitu mbalimbali, allati, vitu ambavyo tafahasha kubuhuha, ule ubaya wake umekuwa mbaya, tafahasha kubuhuha watanaha dhararuha, na madhara ya hivyo alivyoviharamisha Mungu, madhara yake ni makubwa. Wewe ujue au usijue, alichokiharamisha Mwenyezi Mungu, elewa madhara yake ni makubwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akakiharamisha ili kisilete madhara kwako, kisilete madhara kwa ndugu yako, kisilete madhara katika mji wako, kisilete madhara katika taifa lako, na kisilete madhara katika dunia yako. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu amekuharamishia. Turudi katika kisa cha baba yetu Adam alayhi salam. Alipowekwa katika pepo za neema, aliambiwa yeye na mama yetu, kuleni kwa nafasi chochote mnachotaka, lakini wala taqraba hadhihi shajara, musiukaribie mti huu matunda yake kula, fatakuna minadh-dhalimin. Hakuambia dhulma yenyewe italeta madhara gani, aliwaambia fatakuna minadh-dhalimin. Lakini baada ya ghururi za sheitani, baba yetu Adam na mama yetu walipoonja matunda ya ule mti, kitu cha kwanza fabadati lahuma sauatuhuma, ni jambo baya, ni jambo ambalo hawakuzoea, ni jambo la aibu. Zile nguo zao za heshima zikawaondoka. Fatafika yakhsifani min waraqi shajara, wakawa sasa tena wanavunja matawi ya mti, wanajifunika sehemu za siri. Unaona ubaya wa kile alichokiharamisha Allah, madhara yake. Kwa hivyo chochote alichokiharamisha Allah kina madhara, ima kiakili, kina madhara ima kiwiliwili, kina madhara ima katika familia yako, ima katika mji wako, ima katika taifa lako. Lakini Mwenyezi Mungu hawezi kuharamisha kitu kwa labda kama ni wakomoe tu, hafanyi hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema hakatazi kitu Mwenyezi Mungu isipokuwa kitu hicho ni kitu ambacho tafahasha kubuhuha watanaha dhararuha, na madhara yake yamefika upeo wa mbali. Sawa'un ma kana minha fi sirri, sawasawa hayo aliyoyaharamisha Mungu yatabakia kuwa haramu yakifanywa katika siri au fil alan, au yakifanywa kwa dhahir, elewa hayo ni haramu. Wal ithma, Mwenyezi Mungu ameharamisha kufanya mambo yote yatakayosababisha madhambi. Wal ithma, ameharamisha Allah mtukufu kufanya mambo yote yatakayompatia mfanyaji wake madhambi. Walbaghya, akaharamisha Mwenyezi Mungu kufanya dhulma bighairi lhaqi, wakati hakuruhusu Mwenyezi Mungu kufanya dhulma, hakuna haki hiyo. Amekataza Mwenyezi Mungu kufanya dhulma. Haya ndiyo aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu. Ai wa harrama almaasiya kullaha, ameyaharamisha maasi yote ambayo ndiyo kwa kufanya maasi hupatikana madhambi.
Waludwana, Mwenyezi Mungu ameharamisha kufanyiana uadui. Haram kufanyiana uadui ala nnasi, ameharamisha Mwenyezi Mungu uadui. Uadui huo uwe kwa dhahir, uadui huo uwe kwa siri, wa kumsababishia mwenzio kufukuzwa kazi, ya kumsababishia mwenzio akimbiwe na mkewe, ya kumsababishia mwenzio madhara yoyote yale. Mwenyezi Mungu ameliharamisha hilo. Ukiwa unalifanya hilo, elewa litakupatia madhambi mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa an tushiriku billahi, katika jumla aliyoyaharamisha Allah, ameharamisha kwenu kumshirikisha Allah Subhana katika ibada mbalimbali. Ni haramu watu kuwa washirikina, ma lam yunazzil bihi sultana, mukamshirikisha Allah katika ibada, mukamshirikisha Allah katika kuomba, mukamshirikisha Allah katika kutegemewa na vitu ambavyo Allah hakuleta hoja na dalili na ushahidi kwamba hivyo vinafaa kuabudiwa, hivyo vinafaa kuombwa, hivyo vinafaa kutegemewa. Vitu hivyo vyote ambavyo havina ushahidi na dalili kutoka kwa Allah ni haramu kuviabudu, ni haramu kuvitegemea, ni haramu kuviomba katika ile daraja kama anayoombwa Allah mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Wa an tushiriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana ay taj'alu lahu shurakaa, Mungu ameharamisha musimfanyie washirika fi ibadatihi, katika ibada zake, biduni hujjatin, ili hali hakuna dalili, hakuna hoja au buruhani inayothibitisha kwamba Allah anao washirika wanaopaswa kuabudiwa pamoja naye. Wa antakulu, pia Mwenyezi Mungu ameharamisha msije mkasema ala Allahi, kumsemea Mwenyezi Mungu ma la taalamuna, mambo ambayo uzito wake hamuujui, mambo ambayo hamna dalili nayo. Musimsemee Mwenyezi Mungu uongo, kwa mnasaba ule wa ile aya aliyotwambia Ibni Abbasi kwamba washirikina walikuwa wanazunguka katika Alkaaba wakiwa uchi, wakiulizwa kwa nini muko uriana, walikuwa wanasema hatuwezi kuzunguka katika nyumba hii tukufu tukiwa tumevaa nguo ambazo tulimuasia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa tunatakiwa tuzunguke tukiwa hatuna nguo, kuonyesha tauba yetu iliyotakasika kwake. Neno hili Mungu hakuna dalili wala maandiko, hakuna kitabu kilichotangulia kabla ya Qur'ani kilisema kwamba kuna ummati katika nyumati alizozipeleka Allah na kuziamrisha zikatekeleze ibada ya tawafu, walioambiwa mukifika pale nguo muweke ukutani pale muzunguke mkiwa hamna nguo, hiyo ndiyo itakuwa ikhlasi. Hakusema hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali Mwenyezi Mungu anawaambia khudhu zinatakum, chukueni nguo zenu tena zile mzuri, zinatakum, nguo zenu za mapambo, inda kulli masjidin, kila mnapotaka kuswali, wakulu washrabu. Na Mungu ametoa ruhusa Waislamu, kuleni mnachotaka cha halali, kunyweni mnachotaka cha halali. Anachokikataza Allah, wala tusrifu, israfu Mungu haitaki. Kula saizi yako, pika saizi yako, vaa saizi yako, lakini israfu Mungu haitaki.
Liannahu taala la yuhibbu lmusrifin. Kama tulivyosema katika wiki iliyopita, ibada hii iliyokuwa inatekelezwa na mushriku al-arabi ya kutufu katika Alkaaba wakiwa uchi haikuwa inaridhisha kwa akina mama ambao walikuwa wanazunguka katika nyumba hiyo. Wakawa wanasema alyauma yabdu ba'dhuhu au kulluhu, leo pamoja na kwamba ni siku ya ibada, lakini ni siku ya fedheha pia. Sehemu yake mtu inaweza ikadhihiri yote au baadhi ya sehemu hiyo. Fama bada minhu, ile sehemu itakayodhihiri katika sehemu yake ya siri, fala uhilluhu, mimi si halalishi. Lakini ndiyo ishakuwa kanuni. Maadamu ishakuwa kanuni, huwezi ukatekeleza vinginevyo. Lakini mimi siko radhi kuzunguka hapa nikiwa niko uriana. Anajiwekea mtu mikono sehemu yake ya siri ili asionekane. Ndio akasema huenda ikadhihiri yote au ikadhihiri baadhi ya hiyo sehemu. Sasa maneno haya ndiyo Mola mtukufu Subhana anawarudi washirikina waliokuwa wanakurupuka kumsemea Mungu asiyoyasema. Wa antakulu, Mungu anawakatazeni msije mkasema ala Allahi, kumsemea Allah mtukufu, ma la taalamuna, kile ambacho nyinyi hamkijui. Ai taftaru ala Allahi alkadhiba, musimzulie Mwenyezi Mungu uongo, fitahalili wataharimi, katika kuhalalisha na katika kuharamisha. Hili Mwenyezi Mungu halitaki, anasema hivyo. Imekuja katika Suratul Mu'minuna, anasema Maula al-Mawali, wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar, mtu yoyote atakayejifanya jasiri, atakayejifanya hamnazo, atakayejifanya hana adabu, akamwabudu pamoja na Allah anayestahiki kuabudiwa, ilahan akhar, akaabudu Mungu mwengine, la burhana lahu bihi, kwa ibada yake hiyo ambayo hana hoja nayo, hana dalili nayo. Mwenyezi Mungu anasema fa innama hisabuhu inda rabbihi, aelewe matendo yake yanarekodiwa. Mungu hatomuacha bure, hisabu yake iko mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, na siku hiyo atakuja kuona matokeo yake ya ibada zake za shirki. Mungu hayuko radhi katika hilo. Katika Suratu Namli anasema ailahum maa Allah, ebu jiulizeni kikweli kweli, wanaambiwa washirikina waliokuwa wakiabudu vitu mbalimbali, ailahum maa Allah, hivi kweli yuko waungu, wako waungu pamoja na Allah mtukufu subhana? Ni kweli? Ailahum maa Allah, hamzatul inkari, Mungu anawauliza lakini akiwa na maana ya kukanusha, hakuna waungu wengine pamoja na Allah. Kama wapo, kul, mwambie Muhammadi anaambiwa waambie basi, hatu burhanakum, leteni dalili zenu zinazothibitisha kuwapo waungu wengine, in kuntum sadiqin, kama nyinyi ni wa kweli. Kama ni wa kweli, leteni dalili. Mtume sallallahu alayhi wasallama alitutahadharisha sana kuwa makini sana na Mayahudi na Manaswara. Manake Mayahudi wameletewa dini ya tauhidi, Wakaona kama kwamba sivyo, mafunzo ya mitume yao wakayaacha, wakaja kuwa na itikadi Uzair mtoto wa Mungu. Manaswara waliletewa itikadi ya tauhidi na Mtume Isa, wakaona sivyo, wakaja wakaongeza chao, wakasema Isa ni mtoto wa Mungu, wengine wakasema Isa ndiyo Mungu mwenyewe. Wameyasema hayo, Mtume akasema latattabi'unna sunana man qablakum, nyinyi mnavyowaona mutakuja kufata yale yale walioyafanya watu waliotangulia kabla yenu. Sunana man qablakum, mwendo waliokwenda waliotangulia kabla yenu. Shibran bishibrin, mtafuata shubiri moja kwa shubiri moja. Wa dhiraan bidhira'in, mtakuwa nyuma yao dhiraa kwa dhiraa, hata mpaka mutafikia nyinyi. Lau dakhalu juhura dhabbin, kama wangeliingia katika shimo la dhabu, basi latabaatumuhu, nyinyi mungeliwafata katika shimo hilo. Mtume akaulizwa, tukasema alyahudu wanaswara, hao waliotangulia kabla yetu, ya Rasulallah, unakusudia Mayahudi na Manaswara? Qal, Mtume akajibu faman, kwani munadhania nani? Kwa hivyo Mtume katutahadharisha sana katika suala hili la kuwafata Mayahudi, na kwa kweli wametutoa mbali. Mwanzo tulikuwa tunaona istinkafa hata kukaa na asiyekuwa Muislamu, istinkafa kumpangisha asiyekuwa Muislamu ndani ya nyumba yako, istinkafa kukaa naye katika eneo moja asiyekuwa Muislamu. Tulikuwa tunaona hivyo, lakini wamejisogeza na sisi tumesogea. Sasa hivi wasiokuwa Waislamu ni wenzetu, wapangaji wetu, ndiyo shughuli zetu za maisha zinapitia kwao, hatuna tatizo lolote nao tena, mpaka imefika mahala tuna ushirikiano hata katika ibada. Pale inapofika tukaombe mvua, pale inapofika kuna maradhi ya milipuko, tunakusanyana Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tunakwenda katika uwanja mmoja, labda katangulia shekhe, bismillah, alhamdulillah, tunakuomba ya Allah, hata dakika tatu hazifiki, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Tunakuomba kwa jina la mwanao wa pekee, mahala ambapo Mwenyezi Mungu ametwambia mukisikia anakufuriwa Mwenyezi Mungu, mahala hapo msikae. Lakini mahala hapo ndipo mashekhe tunapokuwepo, na hapo ndipo tunapogongea na gilasi kwamba sisi sote ni wamoja, tunatofautishwa tu na dini, hakuna shaka yoyote. Mtawafata Mayahudi, mtawafata Manaswara, shibran bishibrin, dhiraan bidhira'in, hata lau dakhalu juhura dhabbin la dakhaltumuhu, na nyinyi mungeliliingia katika shimo hilo, namna tunavyokwenda. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii aliyoyaharamisha miongoni mwake kumwabudu Mwenyezi Mungu na asiyekuwa Allah, tukawaweka katika ubia. Pia vile vile ametuharamishia tusije tukasema ala Allahi, kumsemea Mungu ma la taalamun, yale ambayo hamyajui. Baada ya maelezo hayo, aya zinaendelea. Subhana anasema walikulli ummatin ajalun, kila umma Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameuwekea muda wake wa kuangamizwa, kama ni kuangamizwa au ameuwekea muda wake wa kuondoka katika dunia.
Wala Mwenyezi Mungu haongozwi na lile jazba la watu, kama adhabu ipo lete, kama kweli hivi fanya. Mungu haongozwi hivyo. Kila kitu amekipangia muda wake. Walikulli ummatin, kila umma ajalun, uliangamizwa kwa muda wake. Angalia Nabii Allahi Nuhu, kazi aliyoifanya ya da'wa ni kipindi kirefu mno, lakini Mwenyezi Mungu hakuwaangamiza huko. Kwa sababu gani? Kuna muda ulikuwa umepangwa, wakifika hapa hawajaikubali tauhidi, hapa sasa wataangamizwa. Walikulli ummatin ajalun, kila umma Mwenyezi Mungu ameuwekea muda wake. Ailikulli ummatin, kila umma kadhabati rusulaha, uliokadhibisha mtume wake, muddatun madhurubatun, ni kuna muda uliowekwa lihilakiha, kwa sababu ya kuangamizwa umma huo. Qala fil bahari lmuhiti, mwana wazuoni katika kitabu cha Albaharu lmuhiti anasema baada ya maelezo ya aya hii, hadha waidun lilmushrikina, huu au haya ni makamio na maalikio ya adhabu kwa washirikina, idha khalafu amra rabbihim, watakapokwenda kinyume na amri za Mola wao, Mola wao atawatia mkononi. Anasema hivyo subhana, ikitafsiriwa katika Albaharul Muhit. Fa idha jaa ajaluhum, utakapofika muda wa kuangamizwa kwao, la yastaakhiruna saatan, hawatakuwa na uwezo hao watu wa kurefusha muda japo mchache sana, wala yastaqdimun, wala hawawezi kuutangulia ule muda wakaamua muda uje kabla ya wakati aliyopanga Mwenyezi Mungu. Mipango yake Mwenyezi Mungu imepangwa toka azal, kadari zake Mwenyezi Mungu toka azal. Kwa maana hiyo hakuna anayeweza kuchelewesha muda aliyoupanga Mungu wala kuuvuta ufike haraka kabla ya muda aliyoupanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeambiwa kule, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, si ndio eh? Tumuogope Allah, Mungu anatuambia. Alafu kule akasema utakapofika muda wa kuondoka katika dunia, watu waliokuwa hawajafanya mambo mema watalalamika wamuombe Allah kwamba tupe muda, sawa, nipe muda ya Rabbi, na mimi nikawe mtu mwema, nikatoe sadaka niliyokuwa sijatoa, nikafanye mambo unayoyaridhia. Mungu anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Kwa hivyo suala la kurefushiwa muda haliko, wala suala la kupunguziwa muda kiuhakika halipo. Kila mmoja ataondoka kwa muda wake, na kama ni adhabu itakuja kwa muda wake aliyoupanga Mwenyezi Mungu, haiji kwa shinikizo la watu. Sawa? Watu walimwambia Bwana Mtume, ikiwa unachosema ni kweli na ni haki, fa asqit alaina kisafan mina samai, bora siye tuangushie pande la mbingu lije kutufunika. Kwani Mwenyezi Mungu ana shida hata ya kuleta pande la mbingu? Achukue pande la mbingu zima kulileta kwetu. Akiamua tu maji ya kunywa hapa hapa duniani yakawa hayapo wiki nzima, unafanya nini? Akiamua maji yabakie, anaamua tu kuleta mbu, kila mtu ang'atwe na mbu wake mmoja, yapatikane malaria yasiyopona Nani kabakia mpaka apate tabu ya kulichukua pande la mbingu la nini? Umefahamu eh? Tai. Walikulli ummatin ajalun fa idha jaa ajaluhum, utakapofika muda wao, ukifika muda wao, la yastaakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Wa tilka alqura, hiyo hapo hiyo miji, wa tilka alqura ahlaknahum, hiyo miji hiyo inayosomwa ya kina Luti, hiyo miji inayosomwa ya kina Karuni na wengine, ahlaknahum, watu wake tuliwaangamiza, lamma dhalamu, pale walipofanya yale aliyoyakataza Mola wao. Sababu ya kuangamizwa kwao ni kwamba walifanya aliyoyakataza Allah subhana, waja'alna limahalikihim mau'ida. Lakini hata huko kuangamizwa kwao hatukukurupushwa na kule kufanya kwao maasi. Kuangamizwa kwao vile vile kulikuwa na ahadi maalum.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.